Kipindi cha Julai 2022 hadi Machi 2023 imefanikiwa kutoa jumla leseni 6881 zikiwemo leseni 3865 za uchimbaji mdogo wa madini na leseni 1649 za biashara ndogo ya madini brokers wao. Wote hii imefanyika na tunaendelea. Licha ya hayo, serikali imeendelea kuboresha mazingira ya biashara. Tumeanzisha masoko 42 na vituo vidogo 93 vya uuzaji wa madini katika maeneo yenye madini nchini. Na kama mnakumbuka, soko la kwanza kabisa nilifungua mkoani Geita mwaka 2019, lakini tukahamasisha mikoa mingine kufungua masoko. Naamini hapo Mwanza pia mnalo. Lakini pia tumehamasisha shughuli za uongezaji thamani madini, ambapo hadi sasa jumla ya viwanda vitatu vya kusafisha madini vipo. Pata nafasi ya kutembelea pale Geita, tumeambiwa kile kilikuwa kinachelewa chelewa hapa Mwanza kimeanza, na Dodoma, vyote vinafanya kazi. Kwa hiyo tunaendelea tena kuhamasisha kuhakikisha kwamba refinery hizi zilizopo na zitakazokuja zinachenjua zaidi. Kwa mfano sasa hivi viwanja vitatu vina uwezo wa kusafisha dhahabu kilogramu 515 kwa siku. Ni hatua nzuri na tunaendelea. Na kama kuna wawekezaji wanataka kuanzisha refinery nyingine, njoeni weka refinery yako, inalipa na itaweza kuanzisha faida. Swala la kujenga mazingira bora ya kuvutia wawekezaji, hii tumeweka kipaumbele kabisa. Wawekezaji wetu msio na mashaka yote. Tanzania tunawahitaji kwa sababu tunahitaji pia kushirikiana nanyi tuweze kupata ajira, tuweze kupata kodi, lakini teknolojia, vitu vya namna hii tunahitaji pia tuvipate kupitia hapa. Na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania tumeweka milango wazi. Hata juzi tulikuwa tunajadili wawekezaji ambao wameomba uwekezaji mahiri kwa maana ya kuwawezesha kupanua viwanda vyao. Tunapopanua viwanda tunaongeza idadi ya watumishi, tunapata pato kubwa, lakini teknolojia nayo sasa hivi imebadilika sana. Kwa hiyo tunataka tuone hayo kama nilivyojionea pale Geita kwa Mama Masasi. Nikielekea kuhitimisha hotuba yangu, napenda niweke haya maneno yafuatayo kwa msisitizo, na wale wanaoguswa na maneno haya nenda mkafanyie kazi. Moja, Wizara ya Madini yenyewe, endeleeni kufanya maboresho ya sheria ya madini kama ambavyo mmeanza kuanza kufanya mabainisho, lakini pia zipitieni kanuni za maeneo hayo, muone kwa kanuni hizi zinaweza kuimarisha usimamizi wenu wa sekta ya madini, lakini kutoa fursa kwa wadau kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za madini nchini. Mbili, wakala wa jiolojia, fanyeni tafiti za madini kama nilivyoeleza awali, tena ziwe za kimkakati ili kuwasaidia Watanzania kufanya shughuli zao kwa tija, lakini pia kuzisaidia halmashauri zetu kupanga matumizi sahihi ya ardhi yao. Basi kama watajua kama eneo hili linazalisha madini ya aina fulani, basi halmashauri itapanga mipango badala ya kuacha watu wanajenga alafu tena mnawapa gharama ya uwekezaji kulipa compensation au fidia. Kwa haya yatawezesha halmashauri kupanga mipango mapema. Kwa hiyo toeni vitabu haraka, watu wajitambue, waone wapi kuna hiyo fursa. Tatu, kwenu wadau wa madini, tumieni taasisi za madini tulizonazo kwenye maeneo yetu na tumieni zile matawi huko kwenye mikoa yenu katika kufanya shughuli zenu kwa uhakika zaidi. Na tunataka tuone ufanisi, na kama umeamua kuwekeza kwenye madini upate tija. Uwe mchimbaji mdogo, mjasiriamali wa kati, mjasiriamali mkubwa, upate tija. Haya ndio malengo kwenu wadau. Nne, wizara tena, harakisheni mchakato wa kutafuta ufumbuzi wa swala la madini. Nimelisisitiza hapa, naliweka kwenye maandishi kabisa kwamba nataka tuone madini ya lithium ikikamilika mchakato wake mapema iwezekanavyo, ili hawa wadau waweze kufikia hiyo, lakini pia viwango vya uongezaji thamani. Kwa hiyo nayo pia tunahitaji kwenda kuona, na mmeamua kusafirisha nje kwa sababu ndani hatuna uwezo wa kuichakata. Harakisheni mchakato.
Mheshimiwa Naibu Waziri na wataalamu wao. Tano, wachimbaji wadogo, tumieni kongamano hili kuwa fursa ya kujifunza, lakini pia kushauri serikali maeneo ambayo mnataka yaboreshwe ili mfanye kazi yenu vizuri. Nimelisema mwanzo na lirudia kwa msisitizo. Na wizara isimamie fursa hii ya wachimbaji wadogo. Wakuu wa mikoa simamieni wachimbaji wadogo. Wakuu wa wilaya na halmashauri simamieni fursa hizi za wachimbaji wadogo kwenye maeneo yenu, ili waweze kuwa wanatoa mawazo na yale wanayokutana nayo kila siku kwenye maeneo yao. Ziara za mara kwa mara za waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwa wachimbaji wadogo kwenye maeneo yenu ni muhimu zaidi. Kukutana nao kwa elimu ni muhimu zaidi, ili wasijione kama wako peke yao. Sita, halmashauri zote nchini hasa zenye migodi kuitumia fursa ya uwepo wa migodi hiyo katika maeneo yenu kukusanya mapato yanayotokana na chatu, lakini mapato hayo yanayopatikana kwenye madini hayo iwe ni chachu ya kuleta maendeleo yenye tija kwenye maeneo yenu kwa maslahi ya kizazi kilichopo na kizazi kijacho. Saba, wachimbaji wote wa madini, iwe mdogo, wa kati na wakubwa, fanyeni kazi sasa kuongeza thamani madini haya, ili biashara hii ya madini iwe ni yale tuliyoongeza thamani zaidi kuliko kupeleka raw, kupeleka mali ghafi nje. Mali ghafi itumike hapa, tupanue wigo wa masoko, tupanue wigo wa ajira, tupanue upatikanaji wa kodi badala ya kuwapeleka hayo nje. Hebu sasa wale washiriki wa majani wa madini, nenda muone hii na muone namna nzuri. Sheria zetu nzuri, na kama kuna kutaka marekebisho tutasema hapa. Kanuni zetu nzuri, kama mnataka kufanya marekebisho, kongamano hili ndio maana yake. Hili kongamano ni kubwa taifa, ni kongamano kubwa, na kesho ni mkutano mkuu. Tukiwa huko tubidi tusikilize kuna nini kwenye mkutano mkuu. Sio muone kama yuko hapa basi tu Mheshimiwa Shigela amesema hapa sasa ka ukumbi, huu ni ukumbi mkubwa hivi. Kwa hiyo tumieni fursa hii vizuri ili serikali na sisi tuweze kuweza. Wizara ya Madini, kuna jambo moja huwa linaendelea kule wilayani, na mimi nilikuwa nahangaika kama mbunge, huwa nahangaika nao sana. Huko kijijini ndio kwenye madini. Wananchi wanapita pita huko, wanagundua au kwa taarifa anajua kwamba eneo hili panapatikana kitu. Sasa anaenda ofisi ya madini ya mkoa, sio ya kanda, anataka eneo lile apate kulimiliki, anaambia lete coordinate, anakabidhi, njoo kesho. Anajua kule hakuna mtu kule, lakini anakuja anasubiri kesho. Akija kesho anakwambia, hii eneo hii tayari ishakatiwa leseni mwaka 2015. Very technical. Kwa mwananchi yuko huko, mwananchi yuko na mvuruga hivi huko, hajawahi kuona mtu yoyote huko, ila yeye amekaona na pahitaji, ataka kwenda kusajili apate naweza pia ile leseni angalau ile ndogo. Sasa unaenda kwa afisa madini, akishachungulia kwenye buku lake ile ambalo halijasambazwa, anajua yeye tu, akishagundua kuna mali yeye ndo anatafuta bwana, dhahabu iko huku. Yule akija mwenyewe eneo, ishachukuliwa bwana na Majaliwa zamani. Hebu wizara fanyeni hili, tunapata shida sana wabunge huko, wananchi wetu wanalalamika, alafu majibu yake ni very technical. Unaambia ishasajiliwa, unaweza kuingiza kwenye kompyuta hapo kuna backdate. Ishachukuliwa, kumbe ilikuwa haijachukuliwa. Leo umempa unamtaka wewe kuliko huyu ambaye amepita amesafiri kutoka huko mpaka ofisini kwako. Nenda liangalie hili. Linagombanisha wananchi na serikali yetu. Na wewe mtumishi wa madini usiwe mchango wa kugombanisha wananchi na serikali.
Kwa hiyo niliona nisisitize hili kwa sababu naliona na mimi kama mbunge kule nahangaika nalo. Mheshimiwa Rais wa FEMATA, nimezungumza changamoto nyingi sana, zina majibu kama nilivyosema, naibu waziri atabaki hapa, na wakati wa mjadala mimi nitawakimbia kidogo na baadhi ya wabunge, kwa sababu tunawahi uhitimishaji wa bunge bajeti ya kilimo jioni, lazima niwe Dodoma sasa hivi. Kwa hiyo sitashiriki kwenye kongamano, lakini namwacha Mheshimiwa naibu waziri kwa niaba yangu akiwa hapa atasikiliza, na atakapokuwa anamaliza na kwenye mkutano mkuu usitoke, baki hapa, sitakuwavuta huko, ili zile changamoto zote zilizoletwa na Mheshimiwa Rais hapa plus hizo zitakazokuja zipate majibu hapa. Na mwanze leo muwape mzigo hapa, na hawa huwa walali, yaani usiku mzima mnatafuta majibu, mnaenda kwenye internet, mtakwenda Dodoma na kurudi juu yenu, lakini kikao hiki mwishoni mtoe majibu ya changamoto za wana. Nirudie tena kuwashukuru sana kwa ujio wenu hapa na ushiriki wenu, lakini pia niwapongeze wizara kwa kutuletea wadau ambao watatushauri serikali. Nimefurahishwa sana Mheshimiwa Rais wa FEMATA kwa juhudi zako zinazofanywa nawe kwa kushirikiana na serikali, tunaona mchango wako. Nilipokuwa nasema hapa, mimi nakujua vizuri, nilikuona kwa mara ya kwanza mwaka 2000 na ngapi Singida, unafanya kazi ya FEMATA, unawashauri wachimbaji wadogo pale Ikungi. Mimi bado huko unafanya kazi nzuri. Hongera sana, tupigie makofi Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi nakupongeza sana na wewe na uongozi wako na bodi yako kwa namna mnavyosimamia. Tunaona mwelekeo wa wachimbaji wadogo unaenda vizuri. Hizi ni jitihada zako, ni jitihada zako. Na mimi sitaki niingie huko, lakini nataka kuuliza uchaguzi unakuja lini tena? Si mkapoteza dhahabu nyingine hii. Sitaki kuwaingilia, lakini nilikuwa namuuliza ni lini tena? Mwakani, mwaka huu, mwezi wa 10 mwaka huu. Leo ni mwezi, usisahau. Alafu unakuja, usisahau. Unakuja, usisahau. Unaofuata, usisahau. Alafu wa 9, si ndio? Na wa 10 majibu, usisahau. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais wa FEMATA kwa niaba ya serikali, tunakwenda vizuri na sisi tunakuhakikishia kwamba tunaenda vizuri na tunahakikisha kwamba tunajipanga vilivyo. Na napoelekea kukamilisha hotuba yangu, najua wanasiasa tuna mwisho alafu mwisho kidogo na mwisho kabisa. Sasa bado kule kabisa bado tunahitaji wizara iendelee kusimamia hili, na tuna mashaka Mheshimiwa Doto Biteko na timu yako wamejipanga vizuri, lakini swala la ushirikishwaji hili liwe ni ajenda muhimu sana. Kushirikisha wakati wote, shirikisha wadau na majadiliano mara kwa mara, si tu kupitia kongamano hili linalotutoa kote, lakini kupitia ziara, mnawaita, mnawakuta huko, mnajadiliana nao, wanawaambia jambo hili ni muhimu sana. Kwa hiyo sasa nimalize mwisho kabisa, mwisho kabisa, baada ya kusema maneno haya yote, Mheshimiwa Rais aliniomba nifanye kazi mbili. Moja ya kikao hiki cha leo, nilisema, na nyingine ya kikao cha kesho. Nitamke leo leo. Nataka nitamke yote leo leo. Basi natamka rasmi kuwa kongamano la wiki ya madini Tanzania mwaka 2023 hapa mkoani Mwanza kwa pamoja na mkutano mkuu wa kesho wa FEMATA 2023, vyote viwili nimefungua rasmi.
Naomba tupige makofi, tusimame. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tupige makofi akiwa amekamilisha hotuba yake nzuri ambayo imetugusa wote na hivyo.
Yaani uchimbaji, uchenjuaji, biashara ya madini Imeongezeka sana ukilinganisha na miaka kadhaa iliyopita. Tunakadiria zaidi ya akina mama 200,000 wanajihusisha moja kwa moja katika shughuli za uchimbaji, ukiachilia mbali mamalishe na watoa huduma zingine kama biashara ndogo ndogo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii imesaidia sana kuondoa mfumo dume kwenye shughuli za uchimbaji, uchenjuaji na hata biashara ya madini. Ni dhamira ya uongozi wetu kuwa wanawake hawaachwi nyuma katika maendeleo ya sekta hii. Akina mama oye! Akina mama oye! Samia oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, FEMATA imekuwa ikiomba upatikanaji wa maeneo ya uchimbaji madini kwa ajili ya wachimbaji wadogo nchini, na serikali hii inayoongozwa na Mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kweli swala la upatikanaji wa maeneo na leseni za uchimbaji limeboreshwa sana sana sana. Maeneo mengi yametengwa kwa ajili yetu. Haya yamekuwa ni mafanikio yetu muhimu sana chini ya Tume ya Madini. Hongera sana mwenyekiti wa Tume ya Madini. Sasa imebakia kwetu wachimbaji kuchangamkia fursa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, FEMATA kupitia madini imesaidia kukua kwa sekta zingine zinazofungamana na sekta ya uchimbaji mdogo. Kwa mfano, ukuaji wa sekta ya kilimo, ufugaji, biashara, usafirishaji, uanzishaji wa biashara za mafuta, ujenzi wa nyumba za kulala wageni na miundombinu mingi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, FEMATA inaendelea kuhamasisha matumizi ya teknolojia katika shughuli za uchimbaji madini wakati shughuli za kila wakati. Matumizi ya teknolojia yanayochochea ongezeko na kipato cha tija katika uzalishaji. Kwa mfano, viwanda vingi vya kuchenjua madini, yani VAT leaching na CIP, vinazidi kujengwa, tofauti na hapo awali ambako matumizi ya teknolojia katika uchimbaji ilionekana ni kwa ajili ya watu wageni peke yake. Matumizi ya teknolojia yameongeza tija katika uzalishaji kwenye migodi ya wachimbaji wadogo na hivyo kuongeza pato la mtu mmoja mmoja na serikali kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri Mkuu, FEMATA imechochea ongezeko la mchango wa vikundi, makampuni, wachimbaji wadogo na wadau wote wakiwemo wachenjuaji, wamiliki wa mialo, akina mama na wachimbaji binafsi katika kurejesha kwa jamii faida wanayoipata katika shughuli za uchimbaji, yani CSR. Kwa mfano, wachimbaji wadogo wamekuwa wakisaidia jamii inayozunguka migodi kwenye ujenzi wa miundombinu ya shule na zahanati na barabara. Wachimbaji wadogo wamekuwa wakitoa ajira kwa wanajamii wanaoishi wanaozunguka maeneo ya shughuli za uchimbaji. Namba 6, mchango wa wachimbaji wadogo kwenye jamii, yani CSR, inawezekana kabisa ukawa ni mkubwa kuliko mchango wa makampuni makubwa. FEMATA tutaanza rasmi utaratibu wa michango hii ya wachimbaji kwa jamii ili iwekwe katika kumbukumbu sahihi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kuchukua nafasi hii kwa kweli niwapongeze sana wachimbaji wote na wachenjuaji wote walioko kwenye mnyororo wa thamani ya madini. Wachimbaji oye! Miners oye! Ajenda ya FEMATA ya kuanzia mwaka 2023 hadi 2028. Moja ni kuboresha mfumo wa kiutawala, ukuaji wa uwezo wa ushirikisho ili kujitegemea kiuchumi. FEMATA imeandaa mikakati ifuatayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwanza ni kufanya marekebisho ya katiba yetu ili iendane na maboresho yanayokusudia ambako wadau wote watabebwa bila kuachwa nyuma, kwa sababu FEMATA ndio mwamvuli wao. Pili ni kuandaa miradi maalum ya kimkakati ili kuingizia mapato FEMATA ili tuweze kutekeleza kikamilifu majukumu yetu. Na tatu, miradi hii ni miradi ya vitambulisho, uingizaji wa mitambo na vifaa mbalimbali inayotumika machimboni na umiliki wa leseni za uchimbaji kupitia kampuni yetu ya FEMICO. FEMATA pia tutaendelea kuwaunganisha wachimbaji na makampuni ya nje ya uwekezaji, yani B2B, ili kuvutia mitaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hili hatuna wasiwasi, kwani serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na jemedari wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan imefungua nchi na tuna uhakika hili litafanikiwa. Katika kuhakikisha haya yanafanikiwa, FEMATA tumeamua kuteua na kuajiri wataalamu washauri ili usimamizi wa utekelezaji wa miradi hii ufuate weledi zaidi, na tayari tumechukua hatua hizo. Tunatarajia mpango huu utaleta matokeo yafuatayo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Kwanza, tutaongeza uwezo wa kiuchumi wa vyama vya wachimbaji madini vya mikoa kwa kuweka mfumo mzuri wa mapato yatokanayo na miradi mbalimbali za kiuwekezaji zinazopatikana katika kila mkoa. Namba mbili, kuendeleza ushirikiano mzuri na serikali kuu na za mitaa katika maeneo ya miradi ambayo hiyo miradi itafanyika. Na namba tatu, tutaboresha uhusiano na ushirikiano wa makampuni makubwa, yani uchimbaji na taasisi za kifedha ndani na nje ya nchi. Na namba nne, wachimbaji wadogo wengi watatoka kwenye uchimbaji mdogo na kufika uchimbaji wa kati. FEMATA tumejipanga kuhakikisha wadau wote kabisa ndani ya sekta hii katika utekelezaji wa mikakati hii. Tutawajumuisha wote katika mikakati hii. Namba tano, tunatarajia pia kuona wachimbaji wanaachana na utumiaji wa vifaa duni kama sururu, moko, ponchi na hatimaye kutumia mitambo ya teknolojia za kisasa za uchimbaji. Na namba sita, serikali kuongeza kasi ya usambazaji wa umeme katika maeneo ya wachimbaji wadogo hasa ya uzalishaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili naomba nilisisitize, kwa kweli umeme umekuwa ni tatizo sana kwenye maeneo yetu, kuanzia uletwaji wake, lakini pia gharama. Namba saba, kuwa na kanzidata kwa ajili ya kuweka kumbukumbu za taarifa za uzalishaji, ulipaji kodi na kujua aina ya madini wanayochimba ambazo zitapelekea kusaidia kwenye utoaji huu wa CSR. Changamoto, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na mafanikio yote niliyosema, wachimbaji na wadau katika sekta ya uchimbaji mdogo bado tuna changamoto. Kama hazitapatiwa ufumbuzi mapema, basi malengo yaliyomo katika sera ya madini ya mwaka 2009 hayatafanikiwa. Moja ya changamoto. Changamoto ya kwanza ni mtaji. Pamoja kwamba STAMICO amejitahidi kufanya vizuri, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, changamoto hii bado ni kubwa. Tunaomba utie mkono pale ili mabenki yaweze kujua namna gani ya kukopesha wachimbaji. Wamekuwa na mazoea ya kudhani kwamba mchimbaji anakukopesha kama mtu mwenye nyumba anakopesha mtu mwingine. Nipongeze CRDB, nipongeze NMB kwamba wamefanya tafiti. Hii sehemu ya ukopeshaji unahitaji tafiti sana. Haihitaji kukurupuka, kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kuanzia asubuhi mpaka jioni tunakopeshana na tunaendelea kuishi na sekta inakuwa. Maana yake ni kwamba niwahakikishie mabenki kwamba huu ni uwanja mpana sana. Lakini swala lingine ni swala la ruzuku. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba walau wachimbaji 1000 basi tuichukue kama ni pilot, ile ruzuku iliyokuwepo irudi. Kwa hiyo tunaomba hilo. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni swala la tafiti. Pamoja kwamba GST wanafanya vizuri na STAMICO bado wanafanya vizuri, tunaomba STAMICO waongezewe nguvu ili waweze kuleta mitambo kwa ajili ya kufanyia tafiti wachimbaji wadogo. Tunaamini kwamba wachimbaji wadogo ndio moyo, na hawa wapo na wataendelea kuwepo. Kwa hiyo tunaomba wachimbaji hao waweze kufanyia utafiti na hatimaye wachimbe kwa uhakika zaidi na mabenki yaweze kupata confidence. Lakini kingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni zana duni. Tumekuwa tukifanya kwa kutumia zana duni. Hizi ni lazima tuangie, ingawaje makampuni yanajitokeza sana kama Apollo na GF Truck, nitumie uwanja huu kuwapongeza sana. Na pia ni swala la refinery. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili mimi nataka niseme mbele yako tu kwamba Watanzania wengi hawajajua maana halisi ya refinery. Dhahabu zipo, lakini ile awareness haijafika kwa Watanzania vizuri. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kupush zaidi Wizara ya Madini ili Watanzania wajue maana ya refinery. Kwa sababu hata sasa hivi ukiuza dhahabu kwenye masoko ya kawaida unalipa 6%, lakini ukilipa kwenye refinery unalipa kwa 4%, lakini bado kazi imekuwa ni kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, kupitia hizo refinery pia tunaomba ikiwezekana pia tuangalie sheria zetu kwa madini yanayotoka nje. Mheshimiwa Waziri Mkuu, haiwezekani kabisa madini yanayotoka nje tukayachaji kodi sawa na sisi wazalendo. Tuangalie namna ya kuvuta wenzetu wa Afrika ili waweze kuleta madini, na hiyo ndoto ya soko letu hili kuwa Tanzania liweze kuwezekana, lakini na refinery zetu pia zipate walau, kwa sababu tunataka madini yao, tuna haja gani ya kuwachaji kama sisi? Kwa hiyo kwenye tafiti zangu naona nilipopita kwenye hizo nchi, kwanza unakuta tunatofautiana. Unakuta labda kama Uganda wanachaji 5%, tunataka madini yao yauzwe hapo. Kongo wanachaji 2%, tunataka madini yao yaliuzwe hapo.
Kwa hiyo tuangalie namna yale madini yanayotoka nje kuwekwa kwenye kodi rafiki ili wale watuletee madini, refinery zetu zipate na nchi iweze kunufaika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna namba 4 ni kodi, ushuru na tozo kero. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wachimbaji wanafahamu dhahiri kuwa wana wajibu wa kulipa kodi kwa mujibu wa sheria. Sisi viongozi tumekuwa tukiwakumbusha na kuwahamasisha kulipa kodi zote, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, zimekuwa zikijitokeza kodi hasa kwenye local government zinakuwa kwanza ziko juu kulingana na hata ile sheria mama, na zimekuwa zikitungwa bila kushirikisha wachimbaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii imekuwa ni kero sana. Tunaomba Wizara TAMISEMI pamoja na madiwani wetu, sio kwamba hatutaki kusaidia, lakini walau basi zile kodi zifanane, lakini hata yule anayetunga ile sheria ashirikishe walau wizara katika level hiyo, asije na makodi makubwa. Kwa mfano Geita peke yake pale Nyang'hwale, planti moja inatozwa milioni 5 kwa mwezi, na planti kuna wakati inaweza ikawa dormant. Sasa mwisho wa siku unakuta halmashauri inaweka mipango ambayo pia haijafanya tafiti. Kwa hiyo tunaomba hili liangaliwe kwa kina sana, hasa kwenye local government. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna swala la mapato TRA. TRA ameongeza 2%. Hatuna tatizo kabisa Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini na sisi ndo tuliomba kwamba kwa nature ya uchimbaji ni vizuri TRA akaja na kodi maalum. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye hili TRA amekuwa nia ni njema TRA, lakini tunaomba TRA asiwe kama polisi. Kwanza ana kodi ndogo kuliko mtu yoyote, lakini ule upolisi TRA wakitoa nadhani tunaweza tukazungumza. Kwa hiyo mimi napendekeza hii TRA tuweze kukaa na Wizara ya Madini na sisi FEMATA na vyama vingine na wadau wengine tuweze kuona namna ya kulipa, na si kwamba hatutaki kulipa, tutalipa, lakini walau ije kwenye utaratibu mzuri. Na kwa hili nimpongeze Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na kamati ya budget. Tulikaa kwenye budget iliyopita na tukakubaliana, ilikuja ni 4%, sasa hivi imekuja 2%. Mheshimiwa yupo ni shahidi. Tumelipigia kelele, tunaomba tukae tuzungumze. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko tayari kulipa kodi ili uweze kulipa mishahara na uweze kujenga mabarabara na uweze Kingine Mheshimiwa Waziri Mkuu ni swala la NEMC. NEMC wamekuwa wakija na sheria kubwa ngumu. Tumekubaliana kimsingi kwamba kuna ile EIA ile inatumika kwenye makampuni makubwa, lakini hawa wadogo wangeendelea kutumia EPP ambao ni rahisi kwetu kuweza ku. Kuna mamlaka ya usalama maeneo pa kazi OSHA. Kwa ujumla Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna swala la ushuru wa mawe, ushuru wa karasha, ushuru wa kusafirisha mchanga. Hii Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tunapendekeza kwamba hii serikali ni moja. Kuna haja gani ya kila mtu akitoka asubuhi anakuja jioni? Kwa nini Wizara ya Madini isipewe kazi maalum kwamba bwana, tunataka ubebe portion ya TRA, ubebe portion ya OSHA, ubebe NEMC, ubebe halmashauri, lakini imekuwa vinginevyo. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi yetu ni ngumu sana. Hizi kero zisiwepo na ile amani yetu tulionayo, basi na wengine watamani waweze kuja kuchimba hapa kwetu. Mapendekezo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, shirikisho linapendekeza kwa serikali kusamehe kodi ya ushuru kwa zana zinazoingizwa nchini kwa ajili ya wachimbaji na wachenjuaji na ongezaji thamani, yani kwa mfano ya tax exemption. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyoona tunaingiza mapato mengi sana, lakini kuna haja gani kwa mfano baruti, cyanide, hivi vifaa vichukue kama ni huduma tu kama wanaofanyia wakulima. Tunaomba hili Mheshimiwa Waziri Mkuu uweze kuangalia. Vinginevyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii dhana ya kufikia 20 na 30 ili tuweze kutoa mercury katika soko inaweza isitimie. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa shirikisho kupitia STAMICO linafanya kazi nzuri sana katika kuwafanyia utafiti wachimbaji wadogo, shirikisho linapendekeza serikali iwawezeshe STAMICO kununua mashine ambayo nadhani nimeirudia. FEMATA tuna jukumu la kuwakumbusha wachimbaji wenzetu umuhimu wa kulipa kodi, hili nadhani tumeshalipitia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, FEMATA inaiomba serikali kuondoa ushuru wa tozo wa kodi mbalimbali kwenye vifaa. Hii nimeizungumza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kauli mbiu yetu inataja amani iliyopo Tanzania iwe fursa Na kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha madini ya Afrika. Ili kufikia matarajio haya, tunaomba serikali iundwe chombo maalum ambacho kitashughulika na jambo hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili sisi kama FEMATA haturudi nyuma. Kwa hiyo tunaomba serikali support yako ili tuweze kuunda chombo maalum kinachojumuisha wabunge wa Tanzania, watu wa dini, ili tuweze kuona kwamba hizo bureaucracy zinazosababisha nchi yenye amani, nchi tulivu, nchi watu wakarimu inashindwaje kuwa Dubai? Tunashindwa wapi? Kama wakimbizi wanakuja hapa kuishi, tunashindwaje sasa wasilete mambo yao ya kiuchumi na hatimaye Tanzania ikawa kitovu cha ukuzaji wa madini? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba hiyo kamati iweze kuundwa kwa kusaidiana na serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, FEMATA inaomba serikali iboreshe taratibu za ukaguzi wa upekuzi wa madini hususan kule Mererani kwa kutumia skana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nihitimishe hotuba yangu kwa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Mheshimiwa Isidori Mpango, wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu na wadau na ndugu yetu mpendwa kabisa Doto mwana wa Biteko na uongozi wote wa Wizara ya Madini na Waziri wa Madini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kweli wachimbaji wadogo kupitia FEMATA mmetusikiliza, mmetusaidia, mmetuheshimisha, mmetupa heshima kubwa sana katika nchi. Tunaomba mfikishie mama salamu zetu kwamba alipo mama na wachimbaji tupo. Ni imani ya shirikisho letu kwamba haya machache tuliyowasilisha kwako tutapata majibu chanya. Nia njema iliyopo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa kuifungua nchi itatimia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na haya yote tunayosema, lakini sisi tunaiona kwamba kuna fursa ya wachimbaji hawa kuchangia si 10% tu. Tunafikiria kwamba tukijipanga vizuri na tukaondoa vitu ambavyo vinatukwamisha, tunaweza kufikia hata 20% na wala sio 10%. Mwisho kabisa niongelee madini ya kimkakati, madini ya graphite. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba serikali kwa namna yoyote, kwa mfano kuna lithium ambayo imegunduliwa na wachimbaji wetu wameomba leseni, tuone namna ya kuwapa zile leseni. Ingawa tunajua serikali mko kazini kuchunguza sheria, sera na utaratibu, lakini tunaomba hilo zoezi lifanywe haraka ili na sisi tuweze kuingia kwenye uchumi mpana. Lakini kingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni swala la refinery, tulisisitize kabisa. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niwapongeze makampuni yaliyotusaidia NMB, Keng'anya Enterprise, Nyaluha Vat Leaching, Domain Gold Plant, Isonda Gold Mine, Isanjabadugu Gold Mine, Fema, Apollo Heavy Machine, GF Truck, GSXC na washiriki wa maonyesho yaani exhibitors, chama cha wachimbaji wanawake TAWOMA, wachimbaji wenzetu wote mliotuunga, mliotuchangia, na washukuru sana sana. Pia wajumbe wa bodi ya wadhamini FEMATA, secretariat, kamati tendaji, wenye viti wa kamati ya madini, wenye viti wa mikoa yote, wajumbe wa mkutano mkuu wa FEMATA, wachimbaji wote na wadau wote katika sekta ya madini, pamoja na CRDB na NMB na wengine wote walioweza kuchangia. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kipekee kabisa na bila unafiki tunaomba tumpongeze mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa ukarimu wake. Kwa kweli ametukaribisha, ametupa ushirikiano. Mungu aendelee kumweka, tuna cha kumlipa. Bila kuwasahau wakuu wa mikoa wote akiwemo Martin Shigela, mkuu wa mkoa wa Mwanza, wa Geita. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi sio wanasiasa, kama nimekosea naomba unisamehe. Ingawaje waliunganisha pale majina na mimi nikaona labda wanashirikiana. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa na kuomba sasa nimkaribishe naibu waziri wetu wa madini ili akukaribishe wewe, na utafanya mambo mawili Mheshimiwa Waziri wetu mkuu. Kwanza utatufungulia kongamano la madini, lakini pia kwa pamoja utatufungulia na mkutano mkuu wa FEMATA ambao unafanyika kesho katika. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashukuru sana na Mungu akubariki.